Mama Samia katuletea building better tomorrow. Future ni kilimo, sikae kisoro, kukatu maskani ukivuta ugoro.
Aha. Mimi nimesimama kwa sababu nimefurahi, naona unachokifanya.
Sawa.
Aha. Umeanza lini kufanya hii? Maji unatoa wapi?
Hapo mtoni kuna kisima kilikuwepo kwa nikakichimbia kama bwawa.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo una pump unayatia kwenye ki.
Eh, ndio.
Eh? Aha, naona hii ni eka ngapi?
Hapa wastani ni eka 2.
Eka 2.
Eh.
Huu ni mwaka wako wangapi unalima?
Nimeanza mwaka huu unaweza kawa kama ni watatu hivi.
Watatu.
Lakini hapa ndo sasa hivi mwaka huu nimelima pakubwa kidogo.
Umelima. Na miaka yote unamwagilia hivi? Ndio mwaka huu wa kwanza.
Ndo mwaka huu.
Okay. Na mwaka jana ulivuna vitunguu?
Mwaka jana kidogo sikuvuna vingi.
Eh.
Nililima huko mtoni kidogo ardhi yake ilikuwa sio nzuri.
Eh. Umeweka mbolea?
Ndio.
Umeweka mbolea gani?
Mbolea niliyoweka humu ya kwanza DAP.
Dapu.
Yeah.
Aha. Haya, nikikuuliza nikusaidie nini utataka nikusaidie?
Kiukweli nitahitaji tu mtaji wa kuweza kuongezea hichi kilimo kwa sababu ndicho nachokipenda kuweza kukifanya.
Mtaji.
Uweze
Okay.
Kitu gani hasa, mbolea nini? Zali la mentali.
Yaani mtaji kama shingapi?
kwenye kiasi hapo kwa upande wangu kidogo naweza nikawa na kigugumizi kuweza kukitaja ila tu unaweza ukanisaidia.
Shamba ni la kwako hili?
Ndio, hapa tuko watu watatu tunaofanya kazi hapa.
Aha. Ambao mmepanda hapa.
Ambao tumepanda. Tunaofanya kazi wa kushirikiana kwa hizi mashine zote, vitunguu, kila kitu.
Mashine ni yenu?
Ni ya kwetu.
Mmenunua wapi?
Mbinga.
Mbinga. Shingapi umenunua?
Ile pale 250,000.
250,000.
Ndio.
Na pampu nikisikia
Pampu shingapi?
500,000.
500,000. Kwa hiyo inakuwa 700,000, 750,000.
Inayovuta maji kule. Ndio.
Aha. Unahitaji, kwa hiyo hii mashine moja inakutoshelezeni hapa?
Hii haitoshi tulichokuwa tunawaza kwa sababu sasa hivi tunaona kama hivi tumemwagilia lakini ni kama vile hatujamwagilia.
Eh. Eh.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji wa zile sprinkler ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzifunga humu ili tuwe tunavuta kule maji mara moja basi tuweze kumwagilia hapa pote kwa wakati.
Eh. Kwa wakati mmoja. Na zinauzwa bei gani?
Sijafuatilia kwa sababu kuna jamaa wangu ndo yuko mjini, yeye ndo anafuatilia fuatilia.
zinatosha ngapi hizi?
Zinatosha ngapi?
Kama hizi hapa nilikuwa nawaza zingekuwa tatu, yani hapa ziongezeke tena mbili.
Eh.
Kwa sababu hapa ingekuwa inamwaga moja, pale moja na hapa moja.
Eh. Eh.
Kama tuko watatu kama tulivyo basi tungekuwa tunafanya kazi kwa wakati.
Kwa wakati wote watatu.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwasaidia hizo mashine
Na nitashukuru kwa sababu nitakuwa nimerahisisha kazi.
utakuwa umerahisisha kazi.
Lakini pia hata water pump ambayo tunaitumia sasa hizi kidogo ina changamoto.
Eh. Mhm.
Imeanza kuchoka.
Yeah. Imeanza kuchoka.
Water pump bei gani inauzwa?
500,000.
Kwa hiyo water pump 500,000, mashine moja 250,000.
Ndio.
Inatakiwa mbili.
Kwa hiyo unahitaji mashine mbili inakuwa 500,000. Jumla milioni.
Ndio. Moja.
Aha.
Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nivilete.
Utavileta eh? Haya, utaletewa.
Tamkabidhi Mheshimiwa DC, alafu yeye atakuja kukabidhi.
Atakuletea. Sawa?
Sawa?
Sawa, haina shida,
Sawa?
Hii tukuletea ambacho ni quality nzuri zaidi pampu.
nitashukuru.
Hizo pampu zenu sio nzuri.
Sawa? Sawa?
Sawa, na kweli maana zile pale toka tumezinunua ukiwasha tu pale ikianza tu kuvuta maji, hata zile sahani huwa zinapasuka, kwa hiyo inaletaga changamoto, kuna muda mwingine hadi siku
Eh.
Tutakuletea mashine nzuri.
2 inakuwa hazifanyi kazi.